Sifu na kumtakia rehema na amani Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, ndugu zangu, kama kawaida yetu tunaendelea na darsa ambalo ni sharhi ya kitabu cha As-Sunna, kitabu kinachoeleza mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au mwenendo wa dini ya Kiislamu kwa kukopi kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Darsa lililopita tulizungumzia ulazima wa kuwasikiza viongozi na kuwatii. Ulazima wa kuwasikia viongozi na kuwatii, kwamba ni amri ya dini, sio amri ya pendekezo, bali ni amri ya dini kuwasikia viongozi na kuwatii. Waislamu, uongozi katika umma au katika maisha ya watu ni wajibu kwa kutaka kuendeleza maisha ya umma huyo. Umma hauwezi kuendelea pasipokuwa uongozi, wala hauwezi kupatikana jamaa umma ukapatikana umoja na hawana uongozi, na uongozi hauwezi kuwepo iwapo hakuna kuwasikia viongozi na kuwatii. Waislamu, kukosa kwetu utaratibu huyu umetukosesha mengi tu, na umejalia umma wa Kiislamu uishi katika hali mbaya sana ambayo tunaishi mpaka sasa. Msingi wake ni kukosekana as-sam'u wa taa na kukosekana uongozi ambao utakuwepo kwa minajili ya kuwakusanya Waislamu na Waislamu wakausikia uongozi huyo na wakati. Hili jambo kama halijawa katika umma, ndugu zangu Waislamu, hakuna lile ambalo tutaloliendeleza. Angalieni pindi mlipokuwa na usikivu na kuwatii viongozi hapa msikitini, chukueni miaka ni mingapi tu muone matunda ambayo yamepatikana hapa msikitini. Na leo alhamdulillah viongozi wametuonyesha ramani ya kule tunakoelekea. Sasa jipe picha, ikiwa hii taa iko hapa msikitini imepelekea Mwenyezi Mungu atuwezeshe kujenga nyumba kama ile, na itawezekana insha Allah. Ikiwa ni hapa msikitini tu tuweze hivyo, niambieni kama umma wangeliwasikia viongozi na kawatii kwa mujibu wa dini, hizi zingekuwa ngapi Burundi? Nyumba hizo zingekuwa ngapi Burundi? Hiyo ni ishara tu ndogo ya kuonyesha faida ya kuwasikia viongozi na kuwatii. Uislamu, haya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati tunaambiwa tunaelekezwa, lakini uko wakati wa kujutishwa au kujutia sisi wote, mimi na nyie, yale ambayo tulikuwa tukiambiwa pindi itapofika muda sisi hatuko tena katika uhai. Ni wakati wa kujutia, laiti tungelijua. Kumbe ndugu zangu Waislamu, kuwasikia viongozi na kuwatii ni katika msingi wa itikadi ya Ahlu Sunna wal Jamaa, katika yale ambayo tunatakiwa sisi kuyaamini na kuyazingatia. Haya ni katika mambo yamejengwa kiitikadi, sio mambo ya pendekezo kwamba mimi nitamtii kwa sababu ni rafiki yangu, kwa kuwa ni jamaa yangu ule nitamtii. La, unamtii kwa kuwa ni kiongozi kwa ajili ya Allah. Kwa hivyo hilo ni wajibu ya kidini, kama jinsi ni wajibu ya kimaumbile kwamba watu ni lazima wawe na viongozi wao, na watu kama hajawa na viongozi hawawezi kuongoka, na viongozi ni lazima wawe na muono wa kule umma unaelekea.
Akiwa kiongozi ni kipofu, haoni, hawezi kwenda. Hivi ukimchukua mtu kipofu asiyeona ukamwambia we nishike mkono, we mwenye kuona, ukafunga macho, mtakwenda wapi? Mtaanguka ndani ya shimo, mtaanguka ndani ya shimo. Kwa hivyo umma, ndugu zangu, hauwezi kufika kwenye lolote kama hawajawa na sura ya watu viongozi ambao wanataka kufika sehemu. Kama mambo mengine na malumbano na kukindana ambayo yanaufanya umma kurudi nyuma, ni masikitiko makubwa Waislamu. Na haya ndio aliufanya umma wa Kiislamu leo uonekane umma dhaifu duniani, tuonekane umma dhaifu duniani. Ni haya malumbano na kukindana kwa mambo yasiyokuwa na msingi. Waila ndugu zangu Waislamu, leo tungesema nchi za Ulaya ndo zilikuja kukolonize nchi zetu na kutuweka chini ya himaya yao au chini ya maelekezo na utawala waliotupangia wao, na hao walipata huo uwezo na nguvu baada ya kuelimika na kufunguka. Na moja katika sababu ya kuelimika kwao ni kuwapo kwao au ni kuwepo kwa ulimwengu au kuwepo kwa Waislamu ndani ya nchi zao kwa miaka hiyo, bado wao wamefunga macho hawaoni. Wakaja kusoma kwa Waislamu, wakaja kusoma kwa Waislamu. Hii ni historia siku zote tunaisema, inaliza, inachukiza, lakini tutaisema. Uislamu umetawala katikati ya nchi mbili, kati ya Portugal na Hispania. Ili eneo Waislamu walilitawala muda wa miaka 700 na amri ni ya Waislamu, maamuzi ni ya Waislamu. Wakati huyo elimu za Ulaya hakuna, iko kwenye giza, asrun mudhlim, ilikuwa ni wakati wa giza, hakuna ilmu. Waislamu ndio walianza kujenga university na vyuo vikuu katika bara la Ulaya, katika nchi za miji ya Cordoba, Andalus, wao ndio walianza kujenga. Hao walikuja kusoma hizo elimu kwetu sisi Waislamu, wakaelimika, wakarudi kwenye nchi zao, Ufaransa, Almania, walizisoma elimu zao kwa Waislamu Andalus. Lakini ona sisi maskini pale tulivyokuwa na hiyo bahati ya kutawala hiyo miaka yote, ni karibu utawala wa aina nne ulipita pale kwa Kiislamu, utawala wa aina nne. Laiti huyu utawala wa aina nne wangelikuwa na hisia tu ya kuhifadhi huwia Islamia, kuhifadhi Uislamu wao bila kutazama nani awe nani awe, pengine leo hii Amerika ambayo ilienda kugunduliwa na wale wamesoma kwenye elimu za Kiislamu katika usafiri wao wakaenda kugundua bara mpya la Amerika, wangekuwa ni Waislamu ndio wameenda kuigundua Amerika, na pengine leo dunia ingelikuwa ni Uislamu. Lakini dola zote nne zilizopita, kila moja ilikuwa ikimalizika kwa kupigwa vita na nyingine, inaondoka kwa kumalizwa na nyingine, nyingine ikija inakaa, inakuja nyingine inaipiga vita inaiondoa, inakuja nyingine, ikija hiyo nyingine inakuja inaipiga vita inaiondoa. Wale ambao walikuwa ni wenyeji wa asili walioondolewa au walifukuka wakaogopa kubaki mjini, walikimbia kwenye milima huko kwenye mipaka ya Ufaransa na Hispania, ndio wakajenga makambi yao wakaishi huko. Miaka yote walikuwa wanafanya majaribio ya kurudi kwao, wanarudi lakini wanakosa nguvu. Kila wakirudi wanapigwa, wanarudi, wanakaa tena miaka 50 ikipita, wanaandaa tena, wanakuja hivyo waliendelea na resistance ya umoja wao Lakini upande wetu kugombea madaraka ilitufanya tumalizane sisi kwa sisi. Alafu wale siku walikuja moja kwa moja, ule wa mwisho waliokuwa wamebakia tumeisha msagasaga si wenyewe, walimsukuma na dola ikamalizika. Si ndio hivyo ilikuwa? Historia ilikuwa hivyo. Waislamu waliingia katika bara la Ulaya Andalus mwaka wa 90 wa Kiislamu, mwaka wa 91 wa Kiislamu. Hiyo ni sawa na miaka 711. Ndio wanaingia mwanzo hapo, ndio wanaingia Waislamu mwaka 711, Daula al-Umawiya inaanza utawala wake Andalus. Wamekaa muda wa miaka 132, utawala upo umeeneza Uislamu katikati ya miji yote ya Andalus. Wamejaribu kudhibiti hali, mambo yamekuwa sawa, umma umeendelea mashaallah. Uislamu huku mashariki ambao ndio makao makuu ya Uislamu Baghdad ukatokea, au huku makao makuu ya Kiislamu Damascus ndio ilikuwa kapitali ya Uislamu zama hizo, wakati Bani Umayya wanatawala Lezomeat. Kukatokea kugombea utawala, utawala ule uondolewe, ukawekwa utawala mwingine Bani Abbas. Hawa waliokuja wakawa na chuki ya kuwamaliza wale waliokutwa kila kwenye wapo. Akatuma guverneri mpya anaitwa Yusuf al-Fihri, akatuma aende Andalus na kikosi ili yeye akarudilie ule aliyekuwa kule ambaye anatawala kwa jina la Bani Umayya. Alipofika huko mashallah, akachukua madaraka. Alifanya miaka sita. Miaka sita yuko kwenye nafasi ya uongozi, bado hata hajawa imara vizuri. Wale viongozi waliokutwa wanaongoza Uislamu duniani kwa mustawa dunia nzima, Bani Umayya, wale waliopona wakanusurika kumalizwa na wale viongozi wapya waliokuja huku mashariki, viongozi wa dola wakubwa, wale waliopona wakaona hatuna pa kuponea, tukimbie kule Andalus. Midhali si ndio tuliufungua ule mji miaka hiyo, bado tuna watu watatusupport, watatupenda. Ule guverneri wao wamemweka wa Bani Abbas, tukamtoa. Wamekimbia mpaka wakaenda Andalus. Abdurrahman Dakhili akaingia Andalus, akaitoa daula ya Bani Abbas kule, akarudisha utawala wa Bani Umayya kule Andalus mwaka wa 138 akarudi kwenye utawala. Ikawa ile ni Andalus na huku mashariki ni Bani Abbas. Kwa hivyo ikawa ni dola nyingine na huku ni dola nyingine. Haidhuru, kwa kuwa walikuja na lengo la kuendeleza Uislamu pale, wameendeleza muda wao, kukaja nguvu nyingine. Hawa Bani Umayya hawatufai, lazima waondolewe. Na mida yote walikaa pale Bani Umayya, adui yao mkubwa ni zile kabila zilizokuwa za asili ya pale ambazo ni Manaswara. Walikimbia wakatoka mijini wakaenda kwenye milima kule kwenye mipaka ya Ufaransa, wanasapotiwa na Wafaransa, wanapotiwa na Walemani, warudie. Kile wakija wanakuta resistance ni kubwa, hawawezi. Wanajaribu, wanashindwa, wanarudi. Wakijaribu wanashindwa, wanarudi. Wakijaribu wanashindwa, wanarudi. Kukaja dola nyingine inaitwa Almurabitun. Almurabituna kama kweli wangelikuwa na nia nzuri, tuje kuwasapoti wale ndugu zetu Bani Umayya, wakaunga zile nguvu zao kwa zile nguvu, maana nguvu zingekuwa mara mbili, na pengine wangeenda mpaka France, wangeenda mpaka Alemani, lakini wakaja kuwapiga wenzao ili wawanyang'anye Andalus. Wakawapiga, ikaonekana wamewamaliza, wao wamekuwa na nguvu. Sasa mmekuwa na nguvu, lakini adui ni ule angali huko bado anakutazameni. Waliochukua madaraka wale wakaanza nao tena vita. Hatusomi sisi. Wakaanza nao vita, wakajaribu kuhami, wakaziwia, wakazikadiri walivyoweza, mashallah, wakawarudisha nyuma, wakaimarika, wakawa imara, mashallah, muda waliokaa wao pale mpaka mwaka wa 1400 na Na wao pakaja nguvu nyingine, almuwahidun. Badala ya kuwasapoti wakawapiga vita, wakawaondoa, wakaja wao. Allahu Akbar. Walipokaa wao na wao adui ni yule yule, akaja wana hivyo, kwa sababu zama watu wanapigana mkiwa yani nguvu mbili mnapigana, ingalau utashinda, lakini utapoteza nguvu fulani. Kwa ule adui yako atakusubiri tu kwa siku fulani. Wakati walipokuja kuimaliza Daulatul Muwahidina, hapakupatikana tena nguvu nyingine, itarudia mahala pake. Sasa chukua zile nguvu za hii miaka yote ya kupigana wao kwa wao, kama wangelikuwa wanaungana mkono, wangekuwa na nguvu ya kiasi gani? Wallahi wangelienda mpaka Alemania wangeikamata, wangelienda mpaka France wangeikamata, mpaka Italia wangeikamata, na Ulaya nzima ingekuwa ni Uislamu. Lakini kwa kuwa walikuwa wanavunjana wao kwa wao, adui anajikalia mtizamo, wamalizana. Mkimaliza wao wameshajistarehe vizuri, wanakuanzisha, unapigana nao tena. Miaka 150 inapita. Almurabituna walikaa miaka 100, Almuwahiduna miaka 150 wanatawala, lakini adui ni yule yule. Hatimaye yule adui alipata uwezo akashinda, akatuswaga Waislamu wote wakafukuzwa Andalus, wakahama bahari, wakaja ngambo ya pili ya Mediterranean, katika sehemu za Algeria na sehemu za Morocco. Tukawa tumeikosa Andalus kwa sura kama Uislamu. Katika kuungana kila siku ni umoja na ni nguvu. Ndio maana Mtume sema aljamaatu rahma, kuungana ni rehma ya Mungu, walfurqatu adhab, na kutengana ni adhabu Mwenyezi Mungu anawasalitishia watu, ni adhabu. Kumbe hakuna jambo kubwa katika dini ya Uislamu kama jamaa, kama kuungana. Ndilo linatufanyisha kila kitu kiwezekane, umma uweze kupiga hatua, uwe na maendeleo ya kuamka kwa pamoja, ili umma uweze kuwa na matunda, umma ueleweke. Uislamu, haya si mambo ya pendekezo, haya ni katika asasia, katika misingi ya kuamini kwetu. Ikiwa ni katika misingi ya imani, kwa nini tunafeli? Ina maana hatujaamini, ina maana hatujaamini. Ikiwa as-sam'u wat-ta'a lil-a'imma, ni wajibu kuwasikia na kuwatii viongozi, ndio tuko hivyo. Kiongozi akikufanyia mambo unafurahia, yuko na wewe au uko na yeye. Akifanya jambo ile haupendi, unampiga vita. Na mara hasa akiwa maskini, hana chochote, hana lolote, hana heshima mbele yako. Kwa hivyo utamheshimu ukiona kama ana chochote au anatisha au ana nguvu fulani, yeye ndio unamheshimu kwa sura. Lakini kiongozi anaheshimiwa kwa ajili ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunawaheshimu viongozi kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alikuwa zama zake anafanya duria yeye mwenyewe baada ya Isha, atazame vijana ambao wanazunguka wanatembea usiku, anatembea. Yuko mtu mmoja anakutana na watu kama 10, wote wanamkimbia Amirul Mu'minin, wanamkimbia. Yake wanaweza wakajikusanya wakamminya wao wenyewe, lakini Amirul Mu'minin wanafyatuka. Kwa nini? Kwa sababu huyu sisi hatumtii kama Umar, lakini tunamtii kwa sababu ni taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ni kumtii Mwenyezi Mungu. Hata kama tunaweza tukamkamata tukamdhuru, Allah atatuuliza. Ndio maana kila mtu anaogopa Amirul Mu'minin asinione, anafyatuka. Watu 10 wanamkimbia mtu mmoja. Ilikuwa ni kuonyesha sio kwamba ni haiba min makanihi au makanatihi, kuogopa ni cheo chake, lakini wanaogopa kuwa kiongozi atakuwa amewaona na wao wanamheshimu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu, ili tumelieleza kwenye darasa lililopita ulazima wa kuwasikia viongozi na kuwatii, na kwamba hiyo ni katika itikadi ya Ahlus Sunna. Itikadi yetu hairuhusu mtu kumpinga kiongozi au kumkaidikia kiongozi.
Maadama hajakuamrisha maasi, maadama hajakumwamrisha kumwasi Allah, usimpige, msikie na umtii. Ndio kuhakikisha maslaha ya umma. Maslaha ya umma, ndugu zangu, hayatopatikana bila hilo. La sivyo, huu unyonge ambao tunaendelea kuwa nao utaendelea, na kesho mnawatupia lawama hawa na wale, kumbe na sisi ni sababu, sisi wote kwa jumla, kuifanya jamii yetu iwe hapa. Mfano mdogo, tuna viongozi wapya wameteuliwa hivi sasa. Mufti mpya amechaguliwa kama miezi miwili takriban na kidogo imepita. Sawa na hotuba yake alivyoeleza, subhanallah, hana ofisi, hana kitu chochote kile, atasema hapa ndo atafanyia kazi. Lakini hivi hivi leo kuna watu miongoni mwa Waislamu waishaanza kuwa na fikra, wanajua kwamba mufti anaanza kula, wakati na kiti che atatumikia kimeenda kutafutwa deni fasi kikakodeshwa kikakopeshwa. Lakini hii aibu ya kila miaka kiongozi akija aanze zero, itaisha lini? Itaisha lini? Darasa la leo ni jawabu ya hayo masuala, ni jawabu ya hayo masala. Turuku intikhabi al-imam, njia za kumteua atayekuwa kiongozi. Tunapokosea kwenye njia za kuchagua, tunakosea pia katika kuongozwa. Hizi njia ambazo ametaja leo Sheikh wetu al-Imam al-Barbahari rahmatullahi alayhi, ametaja njia tatu ndizo zilithibiti katika Uislamu ambazo watu wanapitia kumchagua atayekuwa kiongozi wao. Mmoja katika njia tatu. Sisi tunapochagua ndio hizo tunaowachagua watu kwa mfumo huyo. Tunapokuwa tumekosea hizo njia ambazo ndio zimethibiti kwenye dini, ndio maana matokeo yanakuwa si mazuri kila mara. Watu wanakuwa ni kugombeana, makampeni na mambo chungu nzima, kwa sababu misingi na njia zilizowekwa za uchaguzi kwa njia ya kumtafuta kiongozi sizo tunazopitia. Akasema Sheikh, Mwenyezi Mungu amrehemu, qauluhu wa man waliya alkhilafata biijma'i nnasi alayhi wa ridahum bihi fahuwa amirul mu'minin, na mtu yeyote atayesimamia uongozi kwa Waislamu kukusanyika kwake na kumridhia kwao kwamba awaongoze, huyo ndiye anaitwa amiri wa Waislamu, ndio anaitwa amiri wa Waislamu. Hii ni kwa mustawa wa ulimwengu, kwa mustawa wa ulimwengu, kwa mustawa wa ulimwengu, kuanzia zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama hadi leo, umma wa Kiislamu umeshapishana dola 5. Yani utawala kwa mustawa dunia dola 5 ndio zimeshapishana kuutawala Uislamu duniani. Dola ya kwanza ni dola ya Mtume Muhammad mwenyewe, utawala wake al-ahdu nabawi sallallahu alaihi wa sallam, ni muda wake Mtume Muhammad pekee ambapo aliuongoza Uislamu muda wa miaka 11 kama utawala alioanzisha yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ukiangalia wapinzani waliotaka kuvunja utawala wa Mtume ni dola mbili kubwa ambazo zilikuwa na miaka mamia, wa Persi na Warumi, ambao hawakutaka Hii dola ya Mtume ambayo imeanza Madina kuwa na jina. Kwa hivyo, lakini Mtume Muhammad sallama katika wakati wake alijaribu kueneza Uislamu na kuusambaza na kuutangaza kadiri alivyowezeshwa na Allah, bali jeshi la Waislamu lilibahatikiwa kupambana na dola ya Wafurs ya Warumi karibu macho kwa macho, kwa kukutana kwenye maisha ya Mtume kwenye vita ya Mu'ta mwaka wa 7, na mwaka wa 9 Mtume Muhammad sallama akenda mwenyewe kwenye vita ya Tabuk, lakini bahati mbaya jeshi hizi mbili hazikukutana, ya Waislamu na Warumi. Mwaka wa 11 Mtume akafariki, ameshaacha utawala, ameshaunda dola ya Kiislamu. Kuondoka kwa Mtume Muhammad sallama, kwa kuwa dola yake iliongozwa na wahi, Qur'ani ilikuwa inashuka, Mwenyezi Mungu anamuelekeza Mtume mpaka Qur'ani ikashuka yote, akawa amemaliza kuwawekea watu utaratibu na mpango na sheria ya namna watavyoendeleza mfumo wa Uislamu. Akawaelimisha maswahaba utaratibu wa kukaa na kushauriana na kuongoza, wakasoma kwake. Baada ya Mtume Muhammad sallama, dola ya pili iliyokuja al-Khulafa ar-Rashidun, dola ya wale makhalifa Abu Bakr na Umar na Uthman, na akaja baada yao Ali ibn Abi Talib. Ikawa ni dola ya pili iliongoza Uislamu duniani kama miaka 30 hivi. Mtume miaka 11, hawa kama miaka 30. Baada ya hao ilimalizika daula ya makhalifa kwa kifo cha Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu. Baada ya Sayyidina Ali kufariki, ukichukua miaka 30 na 11 ya Mtume ilikuwa mwaka wa 40, 41 takriban, mwanzoni mwanzoni, kabla haujamalizika mwaka wa 41 vizuri, akafa Ali. Wale waliyekuwa chini yake wakamteua mwanaye Hassan radhiyallahu anhu kule katika nchi ya mji wa Kufa, Babylon kule Iraq. Hassan kwa kuwa alikuwa ameshaona vurugu na vita zilizopatikana hapa katikati baina ya babake na Muawiya bin Abi Sufyan ambaye alikuwa ni gavana wa Sham, kutokana na tofauti zilizoanza kwenye umma kutokana na kifo cha Saidina Uthman na wale waliomuua Uthman wakiwa miongoni mwao walikuja wakajificha kwenye jeshi la Ali. Haya mambo yalileta usumbufu mwingi sana kwenye umma, na Muawiya kama mmoja miongoni mwa familia ya Uthman akaona hawezi kumkubali Ali kwa hizi sababu ambazo zimeonekana, ikawa ni vurugu baina ya watu wawili. Kwa hivyo ikawa ni sababu ya Hassan na Muawiya kukaa chini, wakaona bora Hassan aache madaraka amwachie Muawiya. Akamwachia Muawiya mwaka wa 41 inaanza utawala wa tatu, ad-Dawla al-Umawiyya. Hawa Bani Umayya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walipe kila la kheri kwa kweli, kwa sababu zile vita zilizokuwa baina ya Ali na Muawiya zilipelekea watu wengi wakarudia kwenye mambo yao, ufunguzi wa miji ya Kiislamu ukafifia, Uislamu ulikuwa umekaribia tena kurudia kwenye hali ile, lakini alipokuja Muawiya, Mwenyezi Mungu amridhie, akarudisha tena haiba, heshima na hadhi kwenye umma wa Kiislamu. Na baada yake watoto wake wakarithishana utawala huyo. Baada yake ukoo wake wa Bani Umayya ukaendeleza huyo utawala, wakapishana kwenye utawala kama viongozi 14, wakachukua muda wa uongozi kama miaka 132. Daula ya Umayya hiyo ni dola ya ngapi? Ya tatu. Baada ya Bani Umayya, yani walitawala miaka 90, maana walifikia mwaka wa 132 na walianza mwaka wa 41. Itakuwa ni miaka mingapi? 100 na ngapi?
Miaka 90 takriban, miaka 91, sio 91, 132 ni tarehe ya Kiislamu kwenye walifikia utawala wao. Ama miaka ya utawala miaka 91 walitawala Bani Umayya. Hawa walifanya mambo makubwa sana kwenye Uislamu. Walifungua miji ya Kiislamu mpaka karibu na China, wanaenda wanaupanua Uislamu wao. Bani Umayya waliupeleka Uislamu mpaka Andalus, Hispania. Ni hawa kuutoa Misri ambao Uislamu ulikuwa umetua zama za Saidina Umar na Uthman, akaenda mpaka Barka Libya, walianzia Libya wakaenda na Mediterania mpaka wakavuka mpaka Hispania. Wakati ule hakuna ndege, hakuna chochote, watu wanatembea kwa farasi, lakini angalia espace walioupanua Uislamu magharibi na mashariki, sehemu za Pakistani zote kule wakaingiza Uislamu. Bani Umayya, Mwenyezi Mungu walipe kila la kheri, waliyafanya walioyafanya, ingawa kuna ubinadamu wao na makosa yao, lakini walikuwa ni sababu ya kuuza gaza Uislamu duniani. Hao Bani Umayya waliondoka, wakaja Bani al-Abbas. Bani al-Abbas wakautawala Uislamu kwa mustawa wa dunia kuanzia mwaka wa 132 mpaka mwaka wa 656 wa Kiislamu. Miaka mingi, 656. Lakini kwa sababu ilikuwa ni dola ambayo haikuwa na nguvu, dhaifu sana, ilitokewa na migawanyiko mingi, tofauti nyingi mle ndani, watu wakajigawa, wakawa na tumakundi twingi, ikawa inaitwa ni utawala tu kwa jina, lakini kuna tumakundi twingi tumesambaratika. Dola ikawa haina uwezo hata wa kwenda kufungua miji nyingine mipya hiyo miaka yote, bali nyingine miji ambayo ilikuwa ndani yake Uislamu ikachukuliwa, mpaka wakaja kusambaratika mwaka wa 556 wa Mongolia wanauvunja utawala wa Kiislamu Baghdad, kuingia na kuunguza kila kitu, utawala ukasambaratika, umma wa Kiislamu ukavurugika, ukakosekana utawala duniani wa Kiislamu. Baadaye kulikuwepo utawala wa kimajimbo tu, wa kimaregion, hapakuwepo utawala tena wa Uislamu kwa mustawa wa dunia. Baada ya hapo palikuwa utawala ambao wanajitolea kuhami kile walichokiweza, dola nyingine ambayo ilikuwa inajitolea lakini kwa mustawa wa region yenye wakuwemo, daula al-Saljuqia, Salajika. Hawa walijitahidi kiasi fulani kuhami katika Uislamu ambao walikuwa na itikadi ya Ahlus Sunna, ni hao walizuia kile walichoweza kuzuia Salajika, na hizo ambao nimekuambieni waliotokea huko magharibi wa daula Umawiya kule Andalus, Almurabitun, Almuwahidun, angalau walikuwa na bid'a fulani fulani, lakini ndizo utawala zilikuwa zinapatikana kwenye jimbo mbalimbali bila ule utawala wa kuwakusanya wote kwa pamoja. Utawala wa kuwakusanya wote kwa pamoja ukaanza tena mwaka wa 690 chini ya utawala wa Waturuki, ad-Daula al-Uthmania. Kidogo kidogo alianza anapanuka 1600 mwaka wa 690 ya Kiislamu, wakawa walienda wanapanuka kidogo, panuka mpaka ikawa dola kubwa inatisha duniani, inatisha duniani kama muda wa miaka 400 wanausimamia Uislamu duniani. Tena dola inasema, nchi zinasikia. Waliutawala Uislamu mpaka kwenye mipaka ya Urusi kule, alhamdulillah. Lakini nao pia baada ya vita ya dunia ya kwanza, na wao wakaenda wanapungua, nguvu zao zikadhoofika na tofauti za baina yao na nini, na wakasambaratika, dola ikawa imekwisha, utawala wa Kiislamu ukafutika duniani mwaka wa 1924. Si juzi juzi tu hapo, 1924 ndio jina la al-Khilafa al-Islami, utawala wa Kiislamu duniani unafutika. Hii miaka ya nyuma nyuma, kuanzia mwaka 1908 tunaweza kusema labda ndio ilikuwa utawala wa Kiislamu bado unangali na jina la kusikilizika.
Sultan Abdul Hamid wa pili alivyoondolewa kwenye utawala, Sultan Abdul Hamid Thani, ilikuwa mwaka wa 1909. Kuondolewa tu dola ilianza kuanguka mpaka wakati alipokuja Kamal Ataturk ambaye alianzisha nchi ya Uturuki kwa mikataba na wazungu na kufuta vya utawala wa Kiislamu na kufuta siasa ya Kiislamu na kufuta kila kitu kinachoonyesha sura ya Uislamu, ndio ikawa imetangazwa kwamba dola ya Kiislamu imevutika duniani. Kwa hivyo mpaka sasa tuna miaka kama 100 tu mwanzo jina la Al-Khilafa Al-Islamia halipo duniani, miaka kama 100. Lakini hiyo miaka yote ya nyuma huko utawala wa Kiislamu ulikuwepo. Ala kulli hali, historia fupi hii tukumbushe kwamba utawala ikiwa ni kwa mustawa wa dunia, haya masharti yaliyowekwa ndio masharti pia hata sisi tukiunda jamii yetu ya Kiislamu twende tunatazama, kwa sababu ni vigezo ambavyo vilichukuliwa ndani ya mafunzo ya kitabu cha Mungu na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ingalau kuna yale ambayo hatutakuwa na uwezo wa kuyatekeleza, kama kusimamisha kisas, kama kusimamisha adhabu zile zilizowekwa na Uislamu, hatutoweza kwa sababu tuko chini ya utawala wa nchi zetu. Lakini kuunda mambo yetu na kupanga mambo yetu, kujenga maendeleo yetu, kujielimisha, kutibu watu na mambo ambayo yatafanya umma wa Kiislamu kuendelea, haya ni wajibu kwa Waislamu mahala popote watakuwa. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza wasafiri wametoka hapa ni watu watano sita, wanakwenda Tanzania, hawafai kwenda hivyo, wakae waulizane, watu sita tunaenda hii safari, nani amiri wetu? Ni lazima mweke amiri ambaye atawaongoza safari yao mpaka watapofika na mpaka wataporudi. Akasema Mtume, arrakibu shaitan warakibani shaitanan wa thalathatun rukbun, anayesafiri kivyake vyake na yuko na ndugu zake, huyo ni shaitani. Anayesafiri wakiwa wawili na mwenzake wanaenda wanaongea na hali wana ndugu zao wengine, ni mashaitani wawili. Lakini wakijiunga wakawa watatu kwenda juu, hao ndio wasafiri. Maana yake anataka kutuonesha Mtume kwamba umma wa Kiislamu ni lazima twende na muungano, twende na muungano. Hakuna kwenda kibinafsi binafsi, hutofika, kwa kuwa umma unahitaji mkusanyiko, na haya ndio mafunzo ya dini. Na tofauti baina ya umma ni adhabu, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, haya ni nasaha na tumeyasema mida mingi sana, lakini umma wa Kiislamu kila umoja akimuona kiongozi anampenda anakuwa naye, akiona hamtaki anampiga vita, awe na sheria asiwe hana sheria anapigwa vita. Mataifa mengine wanakuwa na historia na viongozi wao wakubwa zao, lakini leo wanavyokuja wadogo na kuwapiga mawe wakubwa waliokuwa mbele yao, ile baraka tunaikosa. Mtume asema innal khaira wal barakata fi akabirikum, kheri na baraka ya umma iko kwa wale wakubwa wenu. Mkichukua wakubwa wenu ndio watu wa kupigwa mawe, basi nyie hamna kheri. Matusi na maneno ya vijiweni kote, kila utapopita ni kuwatukana mashehe, ni kuwatukana maimamu, hawa hawafai, ni wezi, ni haki, ndio maneno. Hivi kweli ukimsema kiongozi wako anayekuswalisha hapa kule kwenye genge ni mwizi, ni hivi na sivyo, au iwe ndiyo kweli, ule unayemlingania Uislamu ataona kweli kwamba hii ni dini inafaa. Lakini ndio misemo yetu, ndio misemo yetu. Hivi leo katika jamii ya Kiislamu hakuna mtu amesalimika, kila mtu ni mwizi, kila mtu ni jangili. Ule akijitahidi akafanya biashara, Mwenyezi Mungu akamjalia akanunua gari, bana akili kweli, anafanya biashara, lakini akinunua gari shekhe ni mwizi. Yeye hana akili, anaweza akafanya biashara akatumika kama watu wengine. Huu muono ndugu zangu ni muono umekwisha pitwa na muda. Huyo mwenye yuko hapo ambaye atakwenda anakwenda anazoa pesa, anazizoa wapi? Atazitoa wapi? Hebu mwambie atazitoa wapi? Huko duniani kwenye pako kitunga kiko wazi, kila mtu ataenda azoe alete. Haya mambo tuyaache, tuwe na fikra za kuangalia kwa kujenga na kuimarisha umma wetu.
Zile hisia kwamba kila kitu hii dini utadhani ni dini tumeletewa tu sisi tukaingia hatutaki. Fikra za kila mtu, misaada itakuja, itatoka wapi? Huyo ataileta nani? Lakini ukiwa na moyo kwamba tutafanya, Mwenyezi Mungu atakuleteeni wakufanyie. Lakini ukiwa na moyo kwamba watatufanyia, na huyo mtu wala hatakuja kukuulizeni. Kumbe ndugu zangu, imefika muda watu waachane na zile fikra na yale mawazo yasiyokuwa na msingi. Watu waangalie namna ya kuokoa huyu umma, hawa vizazi vyetu. Leo jamii ya Kiislamu haina masomo ambayo yako na masomo ya mfano kabisa. Mtoto asome amalize elimu kwenye masomo ya Kiislamu hakuna, kuanzia primary mpaka cycle inferieur mpaka cycle superieur, universite ndio usiulize. Sasa hii ni jamii kweli? Hii ni jamii ambao umma wa Kiislamu tuko ndani ya hii nchi miaka kama 100. Kweli Muislamu ataumwa ingalao poko zahanati tumpeleke ya Kiislamu apate matibabu, hata kama ingalao hana chochote. Ni Muislamu aljamaa msikiti fulani, msikiti wake utamchukulia dhamana pale, atibiwe, akipona inshallah ndugu zake aljamaa atamchangia, atatoka hospitalini. Hakuna kweli. Ni kwa kuwa hatuwezi au ni kwa kuwa sisi hatuna mwelekeo? Haya yote ni mambo ambayo yametufanya sisi tumekwama, tumekaa. Kila akija kiongozi akitoka mmoja anakuja. Allahu musta'an. Huyu mufti ameniambia, unajua shekhe, kwanza nimekuta mkonti yako mirefu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jamani, tumuombe Mungu atunusuru, wa ila Mwenyezi Mungu atatuuliza. Kumbe ndugu zangu Waislamu, watu wasimtazame mtu, watazame dini yao inasema nini. Halafu mjaribu kile cha dini inasema, amje kumdai huyo mtu kile ambacho dini ilikuambieni kutekeleza. Mje kumdai kile cha dini ilikuambieni kutekeleza, ndio tutakuwa watu wazuri. Lakini tukiwa watu wa barabarani, tunasikia habari za barabarani ndio zinatupeleka, tutaharibu dini yetu pasina kujua. Juzi wanaandaa kwenda kumfanyia mufti baya. Niko katika wale walibahatikiwa kuitwa kwenye ushauri, kwenye tume ilikuwa inaandaa mambo hayo. Mnataka kwenda kufanya baya na mufti, mashallah. Sasa tunataka mtueleze itakuwa aje? Watu tuita mashehe kama watatu wane. Kwani mnataka kufanya kitu ambacho hamna mfumo wake mlioandika? Wala si hatuna. Sheria mlizoziandika hakuna mfumo wa bai, hakuna. Akati alivyoondolewa kiongozi yule aliyotoka, Mungu amrehemu, akawekwa naibu wake, muda wake ukaisha, aliwapa mashehe muda wa mwaka mmoja waandae sheria za kuongoza jamii kwa mfumo wa dini. Tukaandaa kila kitu na utaratibu, na bai ana utaratibu wake tukaweka. Vurugu zikaanza za wenye hamasa ya kutaka kufanya uchaguzi kwa njia wanazozitaka wao. Mji mzima uliwalani mashehe hao waondoke kwanza niwe. Hebu watu wamechukua kwa muda wa mpito muda wa miezi 9 wameiba nini? Lakini tulitangazwa nchi nzima kama ni wezi. Na zile sheria tuliandaa wakatupa chini ya kabati. Wamekuja wengine miaka 3 imekwisha, na sheria ya kuweka baia itakuwaje? Hakuna. Tutakwendaje? Hii ndio taratibu zinafanya umma urudi nyuma. Ala kulli hali, kwamba utaratibu ni kadha ni kadha ni kadha ni kadha. Alhamdulillah, baia imefanyika kwa kiongozi wetu. Kumbe kinachohitajika ndugu zangu, huyo ambaye amechaguliwa, pasi na kuangalia ni nani, ni wa Bujumbura, ni wapi, unganeni mkono, umsapoti. Akikuleteni fikra ya kuendeleza jamii yetu, tuwe pamoja, kila mtu atoe nguvu zake anazoziweza. Jamani, tubadilishe isura, watoto wetu wakija wapate fasi, watashikia kwamba uongozi wa Kiislamu Burundi ndio huyu, una mfumo huyu. Tutoke kwenye haya mazoea. Msikiti tunaweza kujenga na tukaona nyumba mbili tatu nzuri, lakini hazina sura ya uongozi wa jamii. Kumbe mambo tuyajenge kwa sura ya uongozi wa jamii. Mwenyezi Mungu atulinde na aturehemu kwa hilo. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, yule ambaye Waislamu watamkusanyikia kwa mustawa wa nchi wakamkubali, ndio amiri wao. Na kiongozi wa Kiislamu kisheria anachaguliwa kwa moja ya mambo matatu au kwa njia moja katika njia tatu. Ili awe kiongozi anachaguliwa kwa moja katika njia tatu zifuatazo. Njia ya kwanza ni hiyo ambayo ameitaja mwandishi, watu wanaamua kumteua. Watu wanamteua, ma dhakarahu almuallif wa huwa man ikhtarahu almuslimun, Waislamu wanamchagua. Walmuradu bilmuslimina, almuradu billadhina yakhtaruna alimam, maksudio ya wale wanaefaa kidini kumchagua imam, hum ahlul halli wal aqdi min alulama, hum ahlul halli wal aqdi min alulama, ni wale wenye busara na akili zimetua katika wanavyoni, katika wanavyoni wakusanyike wakiwa wanavyoni 50, watazamane, wamuone ambaye wanaona anaweza kuwaongoza, waseme huyu. Hapana kufanya kampeni unaeneza watoto, vijana, wanawake. Wallahi, wakati mwingine anachaguliwa kiongozi hapa, mashehe wako zaidi ya 100 nchini, hakuna hata watano wameenda kumchagua kiongozi. Watano hamna. Kama mfumo wenye uko hivi leo, wanaoingia mkutano wa kumchagua kiongozi mashehe ni watano, idadi ya wanayechagua ni 140. Huyu ni kiongozi wa dini, ni kiongozi wa nini? Ni dini ya Uislamu. Wachaguzi ni watu 140 ndio wanaeneza idadi ya wachaguaji, mashehe watano. Hii ni dini. Billahi alaikum, niambie, huyu ni utaratibu? Sio utaratibu ambao huyu ambao umeelezwa. Utaratibu sahihi ni ule apendwe, aridhiwe na wenzake, ndio akishachaguliwa ni kiongozi. Lakini ili tumpate yule ambaye atakuja kuwafaa watu kwa mujibu wa dini, achaguliwe na watu wametulia, wenye busara katika wasomi, katika wasomi wal umara wa ashabi siasa, na watu viongozi wenye kujua mambo, wenye kujua siasa. Akiwa ni kiongozi wa taifa kama vile daula, na wawepo viongozi wa jeshi ambao watakuwa wanamsupport, au ni ule amiri anayechukua utawala kama zile dola tulizotaja tano zimepita kwenye utawala wa umma wa Kiislamu. Ama viongozi wa mustawa kama viongozi waweka wateuliwe na wanavyoni wa dini na watu wenye busara. Lakini hapa sio hivyo. Unasikia eti pako wajumbe watano wanawakilisha vijana. Wajumbe wangapi? Kila bureau regional wajumbe wangapi wanawakilisha wakina mama? Wajumbe, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Madhambi yake au sababu yake nini? Unawapa kuandaa sheria za kuongoza umma wa Kiislamu. Watu ni wajiriste wa kawaida, tutengenezeeni sheria. Atatengeneza, ataunda system, mfumo wa kutengeneza kastatia, amejua ya SBL yenye iko sawa, ule ufundi atafanya hivyo kwa sababu anaandaa, hana kawaidi za sheria, zile regle za sheria, misingi ya kanuni za dini, hadithi hana. Unataka atayarishe kitu gani?
Unataka atayarishe kitu gani? Atatayarisha vile ambavyo anaviona juridiki vinavyotumika kwa mustawa, ataandaa. Na hajawa na kosa. Mwenye kosa ni wewe uliyempa yeye kuandaa hicho kitu, na lihali kinaandaliwa na wananchi. Kumbe yani katika makosa tunayo peke yetu Burundi ndio nchi bado na watoto na vijana wanashiriki kumchagua mufti, kiongozi mkuu wa Waislamu. Kuna baadhi ya mashekhe wako tena ni mashekhe wakubwa, wanaongoza misikiti, wanaongoza jamii, hawajui hata mufti amechaguliwaje. Kwa nini? Kwa sababu ya utaratibu wenyewe. Kumbe ili kwanza tusahihishe hilo, ni lazima lije kwa mfumo huyu, wawe viongozi wa taifa kuwaongoza watu wanachaguliwa na maulama wasomi. Ndio wanamuona mtu watoa mawaidha tunaweza kuwa wengi, lakini akisimama mtu akasema, mashekhe wakiwa pale wana uwezo wa kuelewa upeo wa kila mtu kufikiri kwake na upeo wake kujadili mambo na kutengeneza mambo na fikra sawa na jinsi wanavyomsikia na kumuona, wanamjua daraja yake itakuwa hivyo, ambapo mwe mtaona pengine anasema sana maweza, lakini wasomi wakiwa pale, sababu huyu hawezi kitu, huyu kitu hawezi, huyu kitu hawezi, wanaelewa moja kwa moja. Lakini watu wa kawaida wasema huyu ndio, hakuna kama huyu, lakini pengine sio hivyo. Kwa hivyo ndio maana dini ya Uislamu ikasema kiongozi atateuliwa na ahlul ilmi, watu wenye dini, wenye elimu ya dini. Walaysa maanahu anna ikhtiyara al-imami likulli ahadin min as-sibyani wan-nisa, sio maana yake eti kiongozi achaguliwe na kila mtu, watoto, wanawake, vijana, alhadar wenyeji, albadi watu wa mashambani, sijui huyu province hii hii. Tafuta watu wenye vioni rasikhun, watu ambao wanaelewa malengo ya Uislamu na hikma ya Uislamu kuweka uongozi wao, ndio wamchague mtu kati yao huyu. Lakini hili pia linataka nafsi ziridhike, waridhiane na nafsi zikinaike, na watu wayafanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, sio kwa ajili ya kundi, kwa ajili ya kupeana, kwa kutegemea maslahi ambazo hazionekani maslahi ziko wapi, bali maslahi itakuwepo iwapo tutaungana kwa kitu kimoja. Yatafanyika mambo ya ajabu sana na kila mtu atafikiriwa. Lakini kama hiyo halikuwezekana, na hicho tunadhania hatukipata. Allah tulinde na hali kama lianna an-nasa tabaun li ahli al-halli wal-aqd, kwa sababu watu wote wako nyuma ya wale watu wenye busara na ilmu. Fa idha ikhtara ahlu al-halli wal-aqd imaman, wale wanavyoni wakishamchagua imam, wajaba ala al-baqiya an yuti'u, wenye kubaki wote wamtii. Mfano hapa msikitini achukuliwe Sheikh Zubair ndio Sheikh wa msikiti, aende mbaraza la mashekhe wenzake ampasishe Sheikh fulani kwa kiongozi, wajibu kwa wote mumtii. Si ati kumchagua, hamkumchagua na huyu mlimweka mbele yenu kiongozi wenu, kenda akaridhika, alafu nyie mnataka mpaka sasa. Linalopatikana ni kinyume na hivyo. Sheikh Zuberi haendi, ndio Sheikh wa msikiti, pengine achaguliwa kijana anawakilisha vijana, ndio anaenda kumchagua mufti, Sheikh anabakia hapo. Kweli unaona kwamba huyu utaratibu unafaa kweli kabisa kwamba watu wafikie kwenye malengo yanayotakiwa, sio hivyo? Kumbe utaratibu ambao umewekwa na dini ndio huyu, na watu wakienda nao huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia baraka ikapatikana, uongozi ukaja kuwa na baraka, Allah akawarahisisha. Binadamu hawezi kufanya kitu, lakini Mwenyezi Mungu anajalia kutokana na baraka iliyopatikana. Ile baraka iliyopatikana ndiyo inakuwa sababu ya mambo kuwa vizuri. Ni kama vile mtu amefanya ndoa, umeingiza kwenye ndoa yako maasi na kila kitu, ukizaa mtoto, kwa kuwa ile baraka ilikosekana, kuna kuwa vurugu, mtoto anakuwa hasikii, ni hivyo mambo yanaharibika. Lakini mtoto anazaliwa na wewe ukafata sheria ukatekeleza maadili ya Mwenyezi Mungu, akaweka baraka kwenye ndoa yako, anazaliwa mtoto, matunda yatapatikana. Kwa hivyo matokeo ni kile kinachotekelezwa. Je, kimekuja kwenye mfumo ambao Mwenyezi Mungu atakiridhia?
Ikiwa Allah atakiridhia atakiwekea baraka, na kikiwa na baraka ya Allah Mwenyezi Mungu atakisukuma kitakwenda, na kikikosa baraka tutakuwa nacho tu kwa jina, kitakuwepo kwa jina na hapatakuwa chochote, hapatakuwa chochote. Ndio hii miaka tumepoteza yote hii, hakuna lolote wala chochote. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala austiri umma wa Kiislamu na awajalie waweze kuona lile linalofaa kwa ajili ya umma wao. Hili la kumteua mtu ni kama lilivyopatikana kwa Sayyidina Abu Bakri radhiyallahu ta'ala anhu, kama hasala fi khilafati Abi Bakri Siddiq, kama ilivyopatikana kwenye utawala wa Abu Bakr. Fa inna sahabata ba'da wafati Rasulillah, kwa kuwa masahaba baada ya kufa Mtume, ajma'u ala bai'ati Siddiq, walikusanyika wote kumteua Abu Bakr. Ilikuwa wote. Mtume alikufa ameacha zaidi ya 100,000 kama ngapi? Karibu 120,000 maswahaba wakiwa hai, lakini waliokaa kwa kujadili kumteua Abu Bakr wazidi watu 10. Ilikuwa sababu wengine wamkatae La, lakini wale ni ujahau nas, wale ndio viongozi ambao walionekana wakati ule ambao wanaweza kuwa na neno la utu uzima, ndio wao wakakaa kikao chao kikatoka na natija kwamba tumchukue Abu Bakr. Walipompasisha wao wakalileta msikitini likapasi, wakaleta msikitini likapasi. Lakini sisi hapana, kwamba si ugeni tu mtu, si hatukumchagua. Hata mkijia mkiwakilisha wewe mmetoka sijui mmekarusi, mmetoka watu watano, Muinga watu watano, Nguzo wote mmekusanyika, ni mwe watano ndio mmewakilisha Waislamu wote. Na ni sifa gani imefanya nyie mwawakilisha wengine? Kumbe wakiwa ni wanavioni ambao wanaaminika, wao kwanza wanaaminika kuulizwa dini ya Allah. Unakuja na jambo unataka kulifanya kwa ajili ya Allah. Shekhe, mimi nataka kuuliza, niko na hivi na hivi, unasema nifanyaje? Ule shehe akwambia fanya hivi, unaenda kutekeleza kile chenye alikuambia, na roho yako inatulia kwamba nimefuata dini kwa amri ambayo kuambia kiongozi. Halafu huyu unakosa kumpa uaminifu, akuambie fulani ndio anafaa kwa kiongozi wako. Kwa kama ni mambo mawili mfara, mambo mawili hayakubaliki. Wewe una jambo linakubabaisha kwenye dini, unakuja kwake anakuelekeza fanya hivi, sawa, lakini huu unamnyima haki ya kukwambia aongozwa na fulani. Sio hivyo Uislamu. Kwa hivyo hii ndiyo inabidi umma uelewe, na kwamba njia inayofaa ya kuwateua viongozi ni ya kuteuliwa na wasomi wa dini. Na hii si kwamba wamewabagua watu wengine, la, kwamba hii ndio ni dini. Hii ni dini, sio siasa. Hii ni dini, sio kitu kingine. Maadama ni dini, ni wanavyuoni wa dini. Abu Bakr radhiallahu anhu aliteuliwa na idadi ndogo ya watu, akafanyiwa bai'a kwenye Saqifa Bani Saida, na hivyo akaja msikitini Waislamu wakaja wakamfanyia bai'a wote bila hata mmoja kusema hatumkubali, hatujui alichaguliwa vipi. Tena kwenye mazingira mazito, Mtume amefariki radhiallahu anhu. Baada ya mtume kufariki, watu wa Madina wakaona kwamba sisi ndio wenyeji, maadama sisi ndio wenyeji hapa, inabidi tumchague kiongozi wetu sisi. Wakakaa wanamtafuta kiongozi. Sasa wanajua watu wa Maka saa yote wanaweza akarudia kwao. Kwa hivyo maadamu wanajua atarudia kwao saa yoyote, wakaona sisi tuchague kiongozi wetu. Habari ziliposikika hivyo, mmoja wao akaona haiwezekani, akatoka akaja mpaka msikitini, akanadi Abu Bakr na Umar na Abu Ubaida, nendeni huko ndugu zenu watu wa Madina wamekaa kwenye Saqifa Bani Saida, wanakaa wanajadili wamtafute kiongozi. Ndio akaenda Abu Bakr na hao watu watatu. Walipofika kule wakakuta kiongozi, kikao kinaendelea, bali watu wa Madina waishamchagua mtu.
Alikuwa ameshamchagua Saad ibn Ubada. Na hii ni jawabu kwa Mashia wanayesema eti Abu Bakar alikuwa alienda kudhulumu fasi ya mtu. Kama kweli watu wa Madina walikuwa wanajua Mtume aliwahi kuwaambia kama mtu anayestahili kuwa hapa ni fulani, wangemchagua Saad ibn Ubada. Na kama Abu Bakar anakuja waliona kama hafai kuwa yeye, amekuja kupora na wao wameshamchagua mtu wao, wangesema hata wewe sio wewe, umekuja hapa kwa sababu tu uje kujichukua, yani uchukue nafasi sio kwa yako, na wewe hatukupi, mwenyewe nafasi ni fulani. Kwa kuwa wameshamchagua mtu wao. Lakini alipoingia Abu Bakar, kwa jinsi walivyokuwa wanamjua Abu Bakar radhiallahu anhu, kuingia mlangoni watu walipanua kikao mpaka Abu Bakar akaenda akakaa kule mbele, kwa sababu waliona tokea zama za Mtume nafasi na heshima ya Abu Bakar. Alipotaka kusema Umar, Abu Bakar akamrudisha chini. Akasimama Abu Bakar akamshukuru Mungu, akamsifu, akawaambia fadhila zao maanswar na juhudi zao na mchango wao waliofanya kwenye Uislamu kwa kumsaidia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha akawaambia amefariki Mtume na hii dini ya Allah itaendelea na haiwezi kuendelea hivyo pasina kuwa mtu ambaye atawaongoza Waislamu. Sasa mimi nimekuleteeni watu wawili, Omar yuko hapa na huyu mwenzake, mchagueni mmoja wao awaongoze. Mbona hawakumpinga? Wakasema tumeshamchagua mtu wetu. Walikaa kimya, Omar ndio akasimama akamwambia Abu Bakr, mimi siwezi kuridhika na maneno yako, aje atangulie mtu kukuongoza wewe, na lihali Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa hai hakuruhusu mtu kusalisha alipoumwa isipokuwa wewe ukatusalisha. Kwa nini sasa alikutanguliza Mtume kwenye dini yetu, sisi tusikutangulizi utuongoze dunia yetu? Mimi naona anayefaa kuwa kiongozi wetu hapa ni wewe Abu Bakr. Nyosha mkono nikupe bai'a. Abu Bakr akanyosha, wote waliokuwa wamekaa kila mmoja ananyanyuka mbele ya mwenzake ampe bai'a Abu Bakr. Habari zikawa zimeishia hapo. Ripoti ikaja msikitini kwamba kule kwenye Saqifa Abu Bakr ndio amechaguliwa. Waislamu wote wakasimama msikitini wakampa support Abu Bakr, uongozi wake ukaanza. Watu wangapi? Hawakuzidi watu 10, lakini wale ambao ni vichwa. Kwa hivyo lazima kiongozi ambaye atayekuja kuwaongoza umma wa Kiislamu awe ameteuliwa na ahlul hal wal aqd, wakae wamtazame, wampasishe, na wengine wafanye bai'a na masuala ya ishi. Hii ni njia ya kwanza ambayo imewekwa na dini yetu ya namna tutakapompata kiongozi anayetufaa mzuri. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie na atuongoze na atuwezeshe. Baada ya Mtume, yale nimeongelea mwanzo ni dalili kwamba walikuwa wanamuelewa, wanamfahamu, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijalia apate hiyo nafasi ya kuteuliwa. Na hii ni mjadala mkubwa ambao unazuliwa na Mashia kwa kudai kwamba hii nafasi alikuwa anastahili ni Ali ibn Abi Talib, na kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama ndiye alikuwa amemuhusia hayo. Haya madai, ndugu zangu Waislamu, ni kadhibun, uongo wa wazi kabisa ambao hauna dalili yoyote. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama hajamuhusia yoyote kuwa kiongozi baada yake. Hajamuhusia yoyote kuwa kiongozi baada yake, bali hajaashiria kwamba mchagueni fulani, lakini aliwalea maswahaba na kuwaonyesha namna wanafaa kutazama na kuteua. Walimsoma Mtume wakamuelewa, akaweka vigezo Mtume vya mbali. Kwa mwenye busara anaweza akaangalia kwamba Mtume alikusudia hili, na ndio maana tukasema ahlul hali wasomi, kwa sababu wanaelewa malengo ya sheria. Abu Bakr radhiallahu anhu kwanza kiumri Alikuwa na umri kama umri wa Mtume. Kati yake na Mtume ni miaka miwili tofauti. Mtume ana miaka, alikuwa ni mkubwa wa Abu Bakri kwa miaka miwili, kiasi ambacho wakati anafariki Mtume Abu Bakri alikuwa na miaka 60, mtu mzima, mtu mzima. Kwa hivyo huyu alikuwa yuko karibu na Mtume sana zaidi ya Ali ibn Abi Talib. Alikuwa ni mshauri kwa Mtume kwenye mambo mengi zaidi ya Ali ibn Abi Talib. Bali ziko ishara Mtume aliacha anaonyesha kwamba Abu Bakri aslahu lil amri ba'dahu, ndiye anaweza kufaa kuwa kiongozi baada ya Mtume. Kila walipokuwa wamekaa maswahaba, Mtume akianza kutaja alikuwa anamwanza Abu Bakr, kisha anamtaja Umar, kisha anamtaja Uthman. Hii ilikuwa ni kawaida ya Mtume, utaratibu wake. Dhahabtu ana wa Abu Bakri wa Umar wa Uthman, nilikwenda mimi na Abu Bakri na Umar na Uthman. Ilikuwa hivi mimi na Abu Bakri na Uthman na Umar, hivyo yani anawafatanisha kwa hiyo taratibu, Abu Bakri, Umar, Uthman, au Abu Bakri na Umar, Abu Bakri na Umar, Abu Bakri na Umar, kwenye matukio mengi. Ilikuwa ni ishara ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaonyesha nani anastahili kuwa achukue fimbo baada ya Mtume. Halafu masala ya uongozi kwenye dini ni sio kwamba ni vitu ya nafsi, kwamba ni wasia. Hapana. Kama ingelikuwa ni usia umetoka kwa Mtume, billahi alaikum, mnavyojua maswahaba wana mapenzi kwa Mtume, walijitolea kila kitu kwa Mtume, maswahaba wa Madina. Alafu Mtume awaambie kwamba atakaye kuja baada yangu ni huyu Ali ibn Abi Talib. Maswahaba wa Madina walikuwa na faida gani kwa mpe Abu Bakri wa mwache Ali? Walikuwa na faida gani? Alafu na Qur'ani inaonyesha maswahaba wa Madina walikuwa na mapenzi na ndugu zao wote wahamiaji wa Madina kutoka Maka. Kama walimbagua Ali, yale mapenzi Mungu alitaja kwamba wanayo ndani ya Qur'ani yatakuwa hayana maana. Kwa hivyo hizo ni ishara za wazi zinaonyesha kwamba nafasi ya kuongoza baada ya Mtume hakumtaja yoyote. Taib. Ama dalili zinaonyesha kwamba Abu Bakr alikuwa mufaddal, ndiye alikuwa anaonekana yuko mbele. Kwanza ni ile kuwasalisha watu. Mtume anaumwa. Siku moja Mtume ameshindwa kwenda kusalisha wakati anaumwa. Mtume akamwambia Aisha, waambie msikitini watu wamwambie Abu Bakri awasalishe. Aisha akafikiria labda ni bahati, yani hilo limemtoka tu Mtume, yani kibahati na sisi kwamba ni aksida kusema hivyo tu, si kwamba Mtume amekusudia. Akataka kujifanyisha kitu ili ahakikishe kweli Mtume amemkusudia baba yake. Akamsogelea Mtume akasema, ya Rasulullah, mbona Abu Bakri sauti yake ni ndogo? Si ungesema wamwamrishe Umar awasalishe watu? Mtume akabadilisha sura, akamwambia, nyie ndio hao mlimsumbua ndugu yangu Yusuf alayhi salam, wanawake. Nimesema wamwambie Abu Bakr awasalishe watu. Hii ilikuwa ni ishara inaonyesha kwamba kweli Mtume alisema yale amesisitiza. Hiyo ni dalili ya kwanza. Hapo kabla kuna mama alikuja kuomba kwa Mtume sallam, hadithi katika Sahihi al-Bukhari na Muslim. Alikuja kuhitaji shida zake kwa kiongozi Mtume sallam. Baitul Mali kulikuwa hamna kitu. Ule mama anataka apewe, hakuna kitu. Mtume akamwambia mama, ungekwenda mwakani uje watu watapokuwa wamekusanya zaka na nini kwenye Baitul Mal, uje nikupe. Ule mama akanyanyuka akaenda, lakini yuko njiani anakwenda, Mtume anamwambia nije mwaka kesho, kama nikija siku nisimkuti.
Naweza kuja nikakuta hayupo. Akarudia kwa Mtume, ya Rasulullah, umeniahidi nije mwaka kesho ndiyo nitapewa kile nilichokuomba. Araaita in ji'tu falam ajid, niambie ikiwa nitarudi mwaka kesho nisikukuti, nifanye nini? Mtume akamwambia huyu baba, in lam tajidini, ukija ukanikosa, basi Abu Bakri yule, nenda kwa Abu Bakri. Yani ukija mwaka kesho ukanikosa, basi njoo kwa Abu Bakri umuombe kile ambacho ungeniomba mimi. Hii pia ni ushahidi ambao uko wazi, ingalau haukuwa unaashiria kwamba Mtume anasema nikifa mpeni Abu Bakri, lakini unaonyesha kwamba kuna majukumu Mtume sala sallam alikuwa angeyasimamia, lakini akaacha ameashiria anaweza kuyasimamia ikiwa yeye hayupo. Hizi ni vigezo vinaonyesha kwamba Abu Bakri maswahabu walimuona kwamba huwa aslahu lilamri baada rasulillah, yeye ndiye alikuwa anafaa kuwa apewe majukumu ya uongozi baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Kwa hivyo akawa Abu Bakri ameteuliwa kwenye kikao hicho cha Saqifa na akafanyiwa bai'a, kisha akaja msikitini, Waislamu wote wakamfanyia bai'a, ikawa ndio ameanza kuwa khalifa wa kwanza baada ya Mtume Muhammad sallallahu sallama, na mwanzo wa dola ya pili katika Uislamu ambao ni Daulatul Khulafa Ar-Rashidin, daula ya wale makhalifa waliokuja baada ya Mtume Muhammad sallama wane kwa muda wa miaka 30 kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ama njia ya pili ya kumchagua kiongozi, inshallah sawa na muda tusimame hapa.
Na baadhi wanasema kiongozi ikiwa ana sunna ngo astahiki kutiliwa.
Na
Kiongozi wanasema, mfano kiongozi anatoa ndevu, wanasema kwa sababu kuna sifa fulani za sunna za Mtume ambazo ana nazo, ikiwa atazifanya tusimtii. Je, kwapo itakuwaje? Suala la pili nilikuwa nataka kuulizia katika hadithi uliosema akutangulieni yule ambaye aliyesoma kitabu. Je, ikiwa nyakati zetu kwa sasa tunaona tuna mahufadhi wengi walihifadhi Qur'an, lakini masala ya dini hawajihusishi nayo. Unakutana kuna baadhi ya ahkamu fiqhiyya za katika swala hamna, ila kwa sasa unaangalia tu, je, amehifadhi Qur'an sawa. Inakutana huyu njoo anayetangulizwa mbele kuliko ule kuna juzu zake mbili tatu, lakini mambo ya dini anajitahidi. Je, hapo ni aje?
swala kwanza umesema naam, kumtii kiongozi asiyefuata sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulizo nzuri sana. Kiongozi anakhalifu sunna, akatoa mfano ananyoa ndevu. Kusema kunyoa ndevu watu wanaona ni kitu cha kawaida, lakini kunyoa ndevu linaangusha murua, linaangusha heshima ya Muislamu, sawa na upokezi kutoka kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bali baadhi wanavyuoni wanalihesabu kama ni katika madhambi makubwa, kwa sababu ni kubadilisha maumbile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wanamume. Allah amewajalia wanaume wana ndevu. Bali hata Imamu Ibn Kathir katika tafsiri ya kauli yake Mwenyezi Mungu, wala amurannahum fala yughayyirunna khalqa Allah, mtawaamrisha watabadilisha umbile la Allah. Akasema mfano wake ni kunyoa ndevu, kwa sababu ni mtu alikuwa na ndevu mwanaume, afu unazitoa unafanana na mwanamke. Kwa hivyo hii inakuwa ni kama umebadilisha umbile. Ala kuli hali, hilo ni jambo si dogo kama wanavyofikiria watu, bali ni jambo kubwa katika Uislamu. Sasa anasema ikiwa atakuwa kiongozi ndiyo huyo, atiiwe au asitiiwe? Kile anachoamrisha kikiwa ni katika kheri na ni katika kazi za umma, mathalan anatuitia kuna kazi ya umma tutumike kwa pamoja, na yeye ndio huyo kiongozi, lakini akawaitia watu, jamani, waalika, tuna kazi ya majumusu fulani, wajibu uitike, hata kama atakuwa Yeye kuna makosa iko nayo kivyake kwa upande wake, lakini kile alichokuamrisha ni kitu cha taa, unapaswa kumtii, kwa sababu taa yako unaandikiwa kumtii, unaandikiwa thawabu kwa Allah, na unaandikiwa kumwasi, unaandikiwa madhambi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kiongozi wa Kiislamu ambaye anatuongoza, tunafaa kumtii hata kama atakuwa ana baadhi ya makosa yeye kwake binafsi, maadama ni Muislamu na yuko pamoja na sisi na anasali pamoja na sisi na ana itikadi yetu, tumtii, isipokuwa kwa yale atatuamrisha kuyafanya ya kumwasi Mwenyezi Mungu na kwenda kinyume na suna za Mtume. Hapo hatumtii, kwa sababu hakuna kumtii kiongozi kiumbe katika kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna taa yoyote kwa kumtii kiumbe wakati huko unamwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo yale makosa yake anayo ni mahala nasiha, ni mahala pawe kumfata pembeni, kumnasihi bila watu kusikia, bila kumtangaza kwa watu, umwambie lakini shekhe, mbona naona wewe unanyoa ndevu, mbona naona wewe ni hivi, kwa nini? Hiyo nasaha zinaweza zikasaidia kumeelekeza na kumuongoza, kwa sababu naye ni kiumbe, ama kuacha kumtia kwa sababu tu anakosa hili na lile kwenye dini ya Uislamu haijuzu. Kwa nini? Kwa sababu watu wa kila mtu akianza anagundua chenye anaona kwa kiongozi cha kasoro anakataa kumtii, basi hakuna mwatatiiwa na umo utabakia kwenye hali ya uzembe kama hiyo. Hata kazi ya kutufaa tutakataa kwenda kumsaidia, na hali ni ya manufaa na maendeleo kwetu sisi wote. Mwisho, kuna hadithi Mtume sallama alisema, alikuwa mwenyewe anagairi viongozi watae kuja baadaye. Sasa watakuwepo viongozi mtasikia mambo yao na wengine mtayakataa, maana mtaudhika kwa mambo yao. Sababu mmoja akamwambia Rasulullah, unasemaje tukiwakuta hao viongozi tuwachukulie panga zetu tuwaondoe na tuwapige vita? Mtume akasema la, msifanye hivyo, ma aqamu fikum swala, wakati wote bado hao viongozi wenu watakuwa wanaswali pamoja na nyie, hamtokuwa na ruhusa ya kuwapiga vita eti kwa sababu tu wamekosea aka au kadha. Wallahu a'lam. Naam. Swala la pili, imamu anayefaa kuwasalisha watu ni afqah, yule mwenye amesoma na akajua hukumu za swala. Haitoshi kuhifadhi Qur'ani peke yake bila kujua hukumu za sala yake, na ndio maana wakikutana wawili al-afqahu hawezi kusalisha, lakini yule mwenye ni hafidh akiwa ana kiwango cha kutosha cha kuijua sala yake na akateuliwa kuwa imamu, akisalisha hakuna shida.
Mimi na swali. Rudia tena, rudia.
Na kiongozi akitoa amri pasina kuwa maasiya ni makosa, ni dhambi.
Kuto kumtii kiongozi ni dhambi?
Ukimtii kiongozi umemtii Mwenyezi Mungu, sio umemtii mtume na umemtii Allah. Na ukimwasi kiongozi umemwasi Mwenyezi Mungu na mtume wake, kwa sababu wao ndio kuamrisha utii kiongozi. Kwa unapoacha kuwatii unapata madhambi, isipokuwa akuamrisha kufanya maasi, akuamrisha kufanya madhambi, ndio hivyo. Na
Swali la pili ni etymologiquement, donc nani kati ya imamu na amir mu'minin? Hapa nitaka nijue ufafanuzi, manake tofauti.
haya majina Amirul Mu'minin, Al-Imam, Al-Khalifa, As-Sultan, haya ni majina yote yalitumiwa kwa wanaoongoza Uislamu. Yote yana maana hii moja, ikiwa yatakusudiwa yule anayewaongoza watu. Imam ni yule anawatangulia watu mbele na yule anayewaongoza watu, na yote yamekuja kwenye hadithi ya Mtume. Anasema Mtume sallama, ya ummul qauma aqra'uhum likitabillah, anayewaongoza watu kwenye sala Ni yule anayesoma vizuri zaidi Qur'ani kuliko wengine. Kwa jina la imam likamkamata imamu anayewasalisha watu. Jina la imam likamkamata kiongozi wa watu pale Mtume aliposema sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhillu, imamun adil. Watu aina saba Allah atawaweka kwenye kimvuli chake siku ya Kiyama, siku hakutokuwa kimvuli ila chake. Wa kwanza ni kiongozi mwadilifu. Jina la imamu likaja kwa maana ya kiongozi. Kwa hiyo imamu anaweza kutumika kwa imamu wa kawaida ambaye ni imamu qasir, imamu wa sala anayetuongoza kwenye sala, au imamu akawa ndio huyo huyo amir au khalifa akawa ni imamu. Anaitwa hivyo kwa sababu yeye ndio yuko mbele. Kwa hivyo haya majina yote, ukisema jina la imamu ndio asili yake hiyo kiongozi anayeongoza watu, au kasema khalifa kama alivyoitwa Abu Bakri radhiallahu anhu aliyerejea mahala pa aliyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaitwa Abu Bakri, hilo jina khalifa. Baada yake akaja Umar, jina likawa ndefu kwa sababu angeitwa khalifa tu, khalifati Rasulillah, aliyekuja mahala pa aliyerejelea nafasi ya Mtume, ingekuwa ndefu. Ndio akakubaliana maswahaba jina la kiongozi awe anaitwa Amirul Mu'minin, kiongozi wa waumini, kiongozi wa waumini. Hilo jina liliendelea kwa historia nzima ya Uislamu, viongozi wanaitwa Amirul Mu'minin. Wanaweza kaita hivyo au wakaita khalifa, wakawa wanayachanga majina yote mawili. Mpaka ilipokuja utawala wa daula al-Uthmania, wao wakapenda jina la sultan, kiongozi anayeongoza wakawa wanamuita sultan, ndio kiongozi wa Kiislamu. Kwa hivyo ikawa haya majina yote kama alivyosema mashekhe na wanavioni, al-amir wal-khalifatu wal-imam was-sultan kulluha bima'na wahid. Kama jina yote maana yake kisheria ni moja, sawa na ule aliyopewa hilo jina kutokana na majukumu yake. Kwa hapa kwetu anayeongoza jamii ya Kiislamu mwishoni hapa wameweka sawa na sheria zinazoandaliwa, akamwita mufti, kwenda sambamba na miji, yani na nchi jirani, kiongozi mkuu wa Waislamu wanamuita mufti. Hapa kwetu haitwi mufti, lakini kule mwanzo mwaka 2002 walikuwa wamempa jina la amir kwa kuona kwamba ndio jina ambalo lilikuja kwenye historia, na mufti ni jukumu la kusimamia fatwa na nini. Ikaonekana mufti ahusikane na mambo masuala ya ofisi ya kutoa fatwa, na anayehusikana na masuala ya kuongoza itwe amir wakati ule. Lakini kutokana nchi jirani hilo jina linatumika kwa yule kiongozi mkuu, itawagonganisha viongozi, acha wamwite mufti, haina dhuru kitu. Almuhimu tu anaweza akaitwa hivyo, lakini majukumu yake yakawa ni yale mengine. Kwa hivyo aitwe mufti, aitwe amir, aitwe jina lolote aloitwa, akishaelezwa kwamba huyu ndio kiongozi wenu, ni vizuri tumtii na tumsikie na tumuelekeze pale ambapo tutaona tunafaa kumuelekeza na kumshauri, iwapo atakuwa anastahili kushauriwa. Hiyo ndio dini inasema.
Swali langu shekhe la kwanza naulizia kwanza, ulitutajia kwamba Mkomibu kuna sheria, lakini ile sheria kuhusu uchaguzi na mengineyo haiko sawa. Swali langu ni wanani waliichagua hiyo sheria? Swali la pili naulizia kuhusikana na kuna tuma video tunapita kwenye mitandao tunafanyika na hawa watu wa ma TV. Kivyangu naona ni kama kuaibisha Uislamu na Waislamu. Mtu anapita na ka TV kake na kamikro anawauliza wazee kwenye kahawa au fasi wamekaa, tena anawauliza swali kama la kuwachanganya, afu baadaye anarusha kwenye mitandao. Kwa mfano anasema dua ya ufunguzi wa swala ni nguzo ya ngapi katika nguzo za Uislamu? Wale wazee wako pale wamekaa, wako kwenye kahawa na nini, wanashindwa, afu wanacheka wana nini, afu wanaandika maneno pale, tizama Waislamu gisi hawajui dini yao, afu wanarusha kwenye mitandao. Kivyangu naona ni kuaibisha Uislamu na Waislamu. Swali la tatu hapo nilikuwa nataka na saa hapo. Swali la tatu kuhusikana na misikitini, madarsa yanafanyika, mashekhe wanatembea.
Lakini unakutana sisi ambao tuko maimamu na watoa mawaidha, wakati tunasimama kutangaza kwamba kuna darsa, kama vile tumewagawa. Kuna watu ambao wana kawaida ya kusikiliza darsa na wengine wana ruhusa ya kutoka. Maneno yetu hayawahimizi watu kubaki ili wafaidike, kama vile umewaruhusu wenye wana kawaida wakae, wengine waondoke. Hii pia nilikuwa nataka ufanye kama nasaha. Barakallahu fikum.
Kusema zinayo kasoro na kasoro zingine. Almuhimu, Mwenyezi Mungu akipenda, huenda viongozi wapya watafanya sababu ya kuzinyoosha ziwe sawasawa, ingawa hazitakuwa sawasawa kama itakavyo, lakini basi pawepo ingalau kukurubia picha ya mfumo wa Uislamu katika kuwafanyia uteuzi viongozi. Walioziteua ni wale wale wajumbe ambao wanayofanya mkutano mkuu wa jamii ya Kiislamu kama walivyowekwa kwenye ngazi tofauti kwenye jamii, ile idadi ambayo nimeisema, na wengi wao ni watu wa kawaida tu, sio mashekhe wala sio wanavioni. Wao wanakwenda kule, pengine hata wajuche wamepasisha tu, wanaweka mikono tu kinapasi, mambo yanaenda. Ala kuli hali ni mambo ambayo yanatakiwa yatengenezwe na yawekwe sawa, na nina imani kwamba labda Allah atajalia na yatizamwe, kwa sababu kila anayetakia kheri umma hilo jambo hawezi kuliacha, hata kama atakuwa ni kiongozi, yakiwekwa hapo anahisi kama atakuwa kuna kikwazo kimekuja kwake, lakini maadama anatakia kheri umma, hilo jambo atalifanya. Na imani mashallah, mufti wetu Allah amzidishie, ni mtangaza dini, ni dai, ni amepitia kazi ya dawa, na imani kwamba hilo naye analiona kwamba halifai. Allah akipenda, labda naye akawa amechangia kuruhusu ilifanyiwe utaratibu kama inavyotakiwa kisheria inshallah. Ama hilo lingine la watu kwenda wana fanya ni kama kupima joto kuona mustawa wa Waislamu na dini yao umefikia kiwango gani. Kwa mimi siwezi kusema kama ni kuaibisha dini, lakini ni kuaibisha Waislamu wenyewe, kwa sababu dini haiaibiki ndugu zangu. Wallahi, hii dini ya Allah haitoaibika, iko pale pale kwenye Mwenyezi Mungu aliiweka, lakini wanayeaibika ni sisi tunayenasibika na Uislamu. Sisi ambao tunanasibishiwa Uislamu, hawa ndio Waislamu, aibu itatukuta sisi. Ama dini haiaibiki, iko pale pale, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliitukuza akasema, ina dina inda Allahi lislam. Hiyo hiyo dini ya Uislamu wakati wa Mtume ndio hiyo hiyo tuko nayo leo. Kwa hivyo haitopatwa na udhaifu eti kwa sababu fulani na fulani wameiharibu, wao ndio wameharibika, lakini dini iko pale pale. Kwa hivyo Waislamu leo tunyooke, sisi wote tuwe sawa, hatumuongezei Mwenyezi Mungu chochote, na tuharibike, Allah tulinde sisi wote tuharibike, hatumpunguzii Mwenyezi Mungu chochote. Ni sisi ndio tunajiharibia na majina yetu yanaharibika. Kumbe hiyo ni kipima joto kweli. Unamkuta Muislamu anaishi miaka yake yote asikiagi mafunzo, asikiagi dini, yuko hapo tu, swala anasali, lakini haendi kujifunza asikie Uislamu. Na dini ya Uislamu haikubali, bali inataka Muislamu afuatilie dini yake, ajifunze, asome, kwa sababu hii kusoma ya mafunzo ya dini, ndugu zangu, ni sabuni ya kutukosha wallahi. Sio kwamba mtu kukaa kwa darasa ni kwa kuwa haujui. Kukaa kwako ukasikia maneno ya Mwenyezi Mungu ni mfano wa nguo inataka imepewa ina doa la uchafu, ukiitupia kwenye sabuni ya Omo kisha ukaitoa ile taka linaondoka. Haya maneno ya Allah, Qur'ani na Sunna zinasafisha roho za watu. Kwa unapokuwa unakaa unasikia yale maneno ya Allah yanakwenda yanakusafisha kidogo kidogo, ule ukaidi na kile kibri kinakwenda kinaondoka kwa kufuatilia sana maneno ya Allah mpaka unanyooka, unakuwa sawa. Leo maneno mengi ya ukaidi mpaka kufikisha mtu kwenye ukafiri yanatokana na watu hawataki kusikia mafunzo ya Allah, yanatokana na watu hawataki kusikia maneno ya Allah. Hasikiaji mawaidha mpaka hata kusema neno la kumfanya akufuru, ajali.
Hajali. Kwa nini? Kwa sababu ya kukosa ile mazoea kusikia Mungu amesema, Mtume amesema, moyo unakufa. Kwa faida ya mawaidha ni hiyo, kurudisha moyo wako kuwa na uhai. Kwa hivyo yule ambaye anakimbia anakwenda, anaweka nafsi yake kwenye nafasi ya kukosa uhai, nafsi yake inaharibika, kinyume na yule ambaye anaisikia hata elimika sana, lakini kila darasa likiisha linamkosha kiasi fulani, moyo wake unakuwa umepata matibabu kwa Mola wake kiasi fulani. Akiendelea hivyo Mwenyezi Mungu anautengeneza moyo wake. Kwa hivyo ndugu zangu, faida ya mawaidha ni hiyo. Kumbe mawaidha si ya mtu tu fulani, bali ni kila mtu ambaye anataka kusikia maneno ya Allah. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu, sio maneno ya mtu yule anayesema si yake, bali ni Allah na mtume wake. Ndio maana ni wajibu wa kila Muislamu kujitia kusikia. Wale wanayefanya tule tu mchezo, mimi ningeona wasitumie mchezo ule wa kuwauliza masuala ya kuwafanya waonekane kama wameshindwa dini yao au hawaijali dini yao, lakini kinyume yake waende wanawafundisha mambo fulani fulani, ulizo ambalo liko na jawabu, anauliza swala alafu yeye analijibu, ambalo litakuwa la kuwafundisha baadhi ya mambo muhimu kwenye dini yao, kama nguzo za swala, namna ya kutawadha, namna ya kuoga janaba, wakati gani inajuzu umpe mke wako talaka, wakati gani haijuzu umpe mke wako talaka. Leo watu wengi wanaishi na wanawake sio wake zao, waishawapa talaka mpaka zimeisha. Sawa. Wakati wengine watu wengine wanawaacha wake zao utaratibu ambao haufai, anasema ametoa talaka na hakuna talaka. Takriban katika watu 100 wanayetoa talaka, wallahi naweza nikaapa, wanayetoa talaka sahihi katika watu 100 ni watu 10 au watu watano. 10 au watu watano. Ukimuuliza kila aliyempa mke talaka katika watu 100 utakuta labda watano ndio walitoa talaka sahihi, au 95 wote walitoa talaka zisizofaa, mbaya, ambazo zinawapatishia madhambi, ima kuzitoa vibaya au kuzitoa muda ambao haufai kumpa mke talaka, kwa sababu ya kutojua. Ugomvi umetokea yeye na mke wake tu pale, mpata hasira, anachukua kalamu anampa talaka. Anampa talaka huyo, juzi tu amekutana naye kitandani, unampa talaka. Hauruhusiwi. Mke wako akikoga damu ya hedhi ukakutana naye, hauruhusiwi kumpa talaka mpaka siku ataingia tena kwenye damu ya hedhi, amalize. Akishakoga ndo umpe talaka huko. Wanafanyaga hivyo watu eh? Hivyo ndo wanatoka talaka. Akipata hasira siku hiyo hiyo talaka inaandikwa. Hajali alikutana naye siku gani, hajali. Huyo yote ni utaratibu ambao unapatikana ndani ya maisha yetu. Tunaenda tunakosea hiki, tunakosea hiki. Haya yote yanatakiwa yasomwe, mtu ajue ni muda gani wa kumpa mke wangu talaka. Yaani mke wako ukiwa umekutana naye, bahati mbaya amekoga leo, ukakutana naye leo, huu mwezi wote hauna ruhusa kumpa talaka. Mwezi wote mpaka uishe, aingie tena kwenye damu ya hedhi. Kisha akishakoga, kabla hujakutana naye ndio umpe talaka. Watu wangeenda kwenye utaratibu, wallahi hakuna hata mtu mmoja angempa mke wake talaka. Lakini hayo yote watu hawayafanyi kwa sababu hataki kuyasoma, na kwenye madarasa naposomeshwa hawakai. Matokeo tunakaa na wake si wake zetu, au tunawapa wake zetu talaka na sio talaka. Hali inakuwa ni hivyo. Allah tustiri. Naam. Subhanak Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun, salamun ala al mursalin walhamdulillah.